Nichukue fursa hiyo kusogeza kwenye screen yako ya simu tena siku nyingine Vibration Music, tuko na Shoba ndani ya studio ya MBL Online TV na mimi ni Braziliano, kwenye upande wa kameramani nipo na Monde. Kuhusiana na maisha ya wastaa hapa kwetu Kempo, bila shaka Shoba na yeye yupo miongoni. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa.
Ududu kabisa.
Mbona upo kinyonge Shoba?
Ah, kawaida yangu kinyonge, so kila siku nitakuwa na furaha no. Inatokea kuna muda nipoe. Nikiwa na furaha nyingi nitakuwa chizi ndugu yangu.
Ya, pengine kabla hatujaingia kwenye mada zetu za siku ya leo, ni kitu gani watu wasiokifahamu kuhusiana na Vibration Music? Kuna siri gani katika kundi la Vibration Music? Maana tunawazidi kuona upendo na umoja unatawala katika kundi. Kuna siri gani ambayo watu wengine hatufahamu pengine?
Nafikiri Vibrations kwanza, cha kwanza ni kujituma na kufanya vitu tofauti tofauti, ndio siri kubwa hiyo.
Ndio siri kubwa. Kwa hiyo wale wasiofahamu kwamba Vibration ina siri kama na hiyo, kwa siku ya leo mpate kufahamu, au sio?
Yeah.
Yeah. Tuzungumzie kuhusiana na maisha ya ustaa ambao sasa hivi Vibration kama Vibration ambapo kuna wewe Shoba ambapo watu wanaendelea kuwafuatilia. Eh? Tukiachilia mbali maisha hii ya mziki, tumeona kichwani unaweka rasta, unawahi kusali lakini?
Kusali? Mimi niseme nasali ndani, sijazoea kwenda nani kanisani.
Wala
Nasali ndani, yeah.
Wewe ni Mkristo au Muislamu?
Mimi tuseme mimi ni kote kwa sababu sina dini yoyote ile ambayo naamini hii eti nitaenda kusali eti nimeamini nionekane muumini wa hii dini, no, hapana.
Yeah. Na kuna mambo mengi ambapo makundi huwa kama kundi linapokuja sasa katika kijiji hichi ambacho sisi tumo katika kijiji cha Asku. Kuna kundi ambapo lilikuwa ni Temostrika, kuna kundi lingine ambalo lilikujaga lile la kina Polite. Kifupi ni kijiji ambacho kimebarikiwa sana kwa kuleta makundi mazuri mpaka sasa hivi tumekuja kukutana na Vibration Music. Eh? Huwa nyuma pazia katika kijiji hichi na nyinyi kwenda kujikuta kwamba mshaandaa kundi mzima la Vibration Music. Iliwagharimu kitu gani sana sana?
Kwanza kutugharimu sisi haijagharimu kwa maana sisi ni wawili na tulikutana ni kitu ambacho ni mziki ndio umetuunganisha mimi na ndugu yangu. Kwa hiyo tuseme haijagharimu eti oh, twende hivi twende hivi, no. Tulikutana vibe tu. Kwanza tulikutana hatujakuwa na jina ya Vibrations. Tulivyokutana ndio tukapanga jina Vibrations. Ya, na hatujakuwa hivyo kipindi hicho tulikuwa bado hatujakuwa na manager yoyote wa kutushika yani. Kwa tuka nani jina Vibrations kwa mpaka sasa hivi tupo.
Yeah, asante sana. Na kifupi unaweza ukatuambia kwa nini uliamua kujiita Shoba?
Je, Shoba ni jina ambaye niliitwa na producer. So mimi mwenyewe nikaamua eti nifanye nijiite Shoba Shoba, no. Cause producer ndo aliniita Shoba Shoba. Kuna vibe fulani studio niko na vibika tu sana hivi nikaweka neno kama Shoba. So ile neno akachukua kama utani, kila siku ananiita Shoba, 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 Shoba. Sasa nikaona jina inakuwa. Maproducer wengi wengine wakafikiria jina langu ni Shoba, kwa wote wakaniita Shoba. Sasa nikaona jina inaenda sana. Ni watu hata nitumie jina Shoba. Mimi mwenyewe sijui maana ya Shoba ni nini.
Kifupi jina hilo wewe ulilipokeaje baada ya watu kuanza kukutania kwamba Shoba Shoba wakaamua kuliingiza kwenye muziki? Sasa mapokezi yake kwako wewe?
Sasa mimi jina langu za halisia la kikazi ni One Page. Yaani watu hawafahamu hiyo jina, yani eti mtu anafahamu eti One Page, no, Shoba Shoba. Kwa watu walipokea kwa ukubwa sana, kila mtu Shoba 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 Shoba. Kwa kujua jina langu halisia ni ngumu sana ya kikazi.
Yeah. Yeah, asante sana. Pengine tuzungumzie kuhusiana kwanza hapa tunakwenda kugusia ndani kabisa kwenye swala zima la mahusiano. Pengine kuna mtu ambaye upo naye upo kwenye mahusiano ama upo kisingo singo tu unaishi wewe na muziki, muziki na wewe?
Muziki na mimi ndugu yangu. Muziki na mimi. Yaani mimi nipo single, muziki na mimi. Kama utaita muziki ndo bebe basi.
Serious
kabisa.
Hauna hata yule wa kukuita baby, hata kukuandikia kimeseji muda umekwishaenda?
Hakuna.
Kipande wako huwa anaishi hivyo kabisa. Nyinyi wote na kizani mwenzako amekwisha kuchukua jiko, bila shaka siku za hapo nyuma tulikujaka. Eh? Au kwa unaenda unamsindikiza kweli?
Yaani mimi kwanza sikumfahamu demu wake kipindi amemchukua. Nafikiri mwenyewe mke wake yupo, mwenyewe ni shahidi. Yeye kuja kunifahamu siku ambayo yeye amemchukua ndo akanifahamu mimi. Mimi mwenyewe sikumfahamu na sikujua kama alikuwa naelekea wapi, chimbo zake nini.
Kwa hiyo iko hivyo, mimi nipo hivi na yeye ipo vile. Yeah.
Asante sana. Tujifunze kitu kingine hapa kuhusiana na kile ambacho ulikwenda kukiweka status Facebook, ambapo ulikwenda kupost ambapo tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2026 kwamba unakwenda kuachia official video kabisa ya Angelina. Hebu kuhusiana na hizi tarehe ambazo ulikwenda kuziweka hapa, unaamini kwamba wasanii wenzako na wao baada ya kuangalia hapa hawatakwenda kuwafungia riski?
Nafikiri mimi kwenye kufanya kazi siogopagi mtu yeyote kwenye kufanya kazi, au siogopagi mimi nikiposti kazi labda kazi yangu huyu jamaa kiposti atakuja kuniua. Nguvu ya kazi ni ile ile. Kwa hata nifanye na wewe ufanye, kwa wale watu wangu ambao watakipokea kitu changu kwa vile, basi ndio riski yangu. Kwa hiyo siwezi nikasema eti huyu jamaa amenifanyia figisu, yeye kuona nimeweka tarehe na ameposti, no. Kwa hiyo mimi sionagi hivyo. Mimi nikiposti na posti tu. Yeah.
Wimbo wa Angelina ulimwandikia nani?
Angelina sisi like ilikuwa ni kama sijamwimbia mtu kwanza. Ni ile namna kuangalia mashabiki wanataka nini, like kuna unajua hii dunia sana mambo mengi ambayo yanazungumzika ni mapenzi kwa. Kwenye channel yetu ya YouTube kule hakuna ngoma nyingi za mapenzi, kwa hiyo ilitubidi tu tuandike ngoma ya mapenzi.
Yeah.
Haya tukaandika Angelina.
Kifupi mliangalia mtazamo wa mashabiki wanadai kusema kwamba ngoma za mapenzi kule hazipo, ndio mkaja na Angelina.
Ndio.
Katika harakati ile ya kwenda kuandika wimbo huu kwako wewe, ile verse ambayo ulikwenda kuiweka mle, ulikuwa unahisi kama upo na mtu gani pale ambapo wasanii wao wanakuwa wanafanya hivi kama kitu kama hichi? Kwa mrazi mimi mwenyewe sijawahi kuwa msanii, Huwa mna imagine mfano mawazo ikampeleka mbali, unajikuta huko mbali huko ndo unaenda kutunga vitu vyako huko, kwa sababu ukiwa kwenye mtazamo wa kawaida uwezo ukatengeneza kitu afu unahisi kama una baby fulani pale, na wewe kwenye masuala ya mahusiano ndio kama hivyo.
Yeah, unajua kwenye muziki ukikosa feeling au vibe, tunasema vibe. Yaani ukikosa feeling haufanyi chochote, yaani haufanyi kitu kwa halisia. Kwa ukifeel kama wewe una ule ubebe mwenyewe wewe, yani Angelina ni demu wako mwenyewe, unajua utafanya kitu kikubwa. Na ndio ile ukiandika hata ngoma ya kutoswa, yani ukikubaliana na wewe kama wewe ndio umetoswa, na hata kama hujatoswa, umetoswa wewe, yani lazima hiyo ngoma itakuwa kubwa sana.
Yeah. Na ndio maana tuliambiwa kwamba la muziki tena arte de combiner le sodi na maniere kule kwa masomo waliofikaga huko nikizani wataweza kumalizia. Okay. Pengine tujadili kitu kingine ambacho kinawapa ugumu nyinyi wasanii wa hapa kwetu nyumbani. Unahisi kwamba ni msanii gani hapa nyumbani ambapo anawapa nyinyi ugumu hata kwenye mazungumzo wa mambo hayaendi sawa?
Yeah, na mimi sidhani kama kuna msanii ambaye anatupatia ugumu wowote ule wa mazungumzo labda hivi na hivi, no. Kila msanii wote tunaishi vizuri kisanaa na wasanii wenzetu tuko sawa. Sidhani kama kuna hilo.
Huyo msanii hayupo. Na vipi kuhusiana na kundi la Vibration? Malengo yake ni kuishia kuimbia hapa hapa ama ndoto yenu ni kutoka kama jinsi wakina Polite walivyotoka wakakwenda wakaruka na wakina Kayumba, mwisho wa siku tena wakafika hapa nyumbani, na hadi sasa hivi kama unavyojua ndio hivyo tena?
Najua kwenye maisha kila mtu ana muono wake, na nafikiri tuliimba ngoma ya kwanza ilikuwa ni I Love na ndo ngoma kubwa kwenye channel yetu ya. Nafikiri mle tuliimba verse ambayo inazungumzia kuhusu kutusua, ni kufanya kazi kubwa tofauti na hapa. Nafikiri sisi malengo yetu ni kufanya mziki kweli na watu watufahamu, ila yani ile kina zaidi ya kufanya mziki ni kwenda mbali. Hauwezi ukafanya mziki kutegemea viewers ya K50 nimefanya, no, hapana. Imagine ukiweza kufanya K100 kwa siku moja, K100, K200, tayari hapo umekuwa msanii sasa, ndio unakuwa unafanya mziki.
Yeah.
Kwa sisi mimi sirizikagi na hizi K za humu ndani, no. Unajua hizi K nazo zinatokanaga na ni watu wetu wa humu ndo lakini ukiwa na watu wa nje sasa huko ambao hata wenyewe hawafahamu nini, ni watu wa huko labda wa China nani, yani unakuta East Africa nzima inakufahamu, unaweza kuingiza viewers ya kutosha.
Wow.
Kwa hiyo hapo ni lengo na vitu ambavyo navitamanigi.
Yeah.
Yeah.
Pengine kwa hao watu ambao umewashika mkono wafanye kitu gani ili wapate kuwafikisha katika malengo yenu, waweza kwenda kutimiza ndoto zenu?
Nafikiri kitu cha kwanza ni watupatie tu Sikio na kutusikiliza, kwa sababu sisi hata ufanyaji wetu wa mziki ni namna tunaangalia tukiimba hivi huko nje watatusikiaje. Tukiimba hii ngoma labda like huu kama hii sehemu wakisikia ngoma watafeel vipi? Kwa watupatie muda na watupatie sikio ili tufike kwa ambapo tunatotaka kwenda.
Yeah. Kifupi unadai kusema kwamba watu wa Nyarugusu pamoja na nje ya Nyarugusu wape masikio na wawape kwanza muda ili mpate kufikia malengo.
Yeah.
Ya, kuna kitu ambacho kinaitwa kwamba makundi mengi yanakujaga moto kama hivi jinsi mnavyokuja, eh? Yaani mnakiachia ngome inakuwa ni ya moto kweli. Lakini baada ya mafanikio tu kidogo huwa kundi zinakwenda zina, yani kifupi mnakwenda ule umoja wenu unakwenda katika kila mmoja anatamani sasa kuwe yeye kama yeye. Eh? Kwenu nyinyi huwa hichi kitu nacho huwa tutegemee kitu gani zaidi sana?
Nafikiri kwanza Vibrations ni watu ambao tukisema kama kuna wasanii ambao wana msimamo ni sisi. Ndugu yangu. Kipindi sisi nakumbuka kipindi ambacho sisi tumeaso. Ingekuwa sisi hatuna msimamo, lakini tungekuwa tuko makundi tofauti tofauti, kwa sababu kipindi sisi tulianza kuimba wasanii wengi walitutaka, walitutagi hivi tunataka tufanye na nyie nini, nataka nini. Kwa sisi tukaona hapana, sisi mbona tunaweza kama wao, kama Mondi nini. So tukaona tutengeneze Vibrations, na Vibrations kuja kuwa tofauti ni ngumu sana. Lakini labda tuifanye kama lebo. Kila mtu anaweza kaimba peke yake, lakini ikakuwa tu ni Vibrations. Iko hivyo.
Yeah. Na baada ya kusema kwamba Vibration kama Vibration mna malengo mengi sana mbeleni ambayo yapo, sawa? Na kwa sasa hivi bado mkingaliki wa hapa hapa nyumbani ndio mnafanya kazi hapa nyumbani na watu tayari washawapokea. Baada ya nyinyi kutengeneza kundi na zile zote haso ambazo mlikwenda kuzipitia, japokuwa hatutakwenda kuzitaja hapa kwa siku ya leo. Ila kwa sasa hivi unajisikiaje?
Tuseme nashukuru Mungu kwa hichi kidogo ambacho amenipa. Ni kikubwa, tuseme ni kikubwa kwangu mimi, japokuwa sijafikia ile lengo ambayo nayotaka mimi, lakini ni kubwa sana. Kwa sababu before sikuwa hivi. Sikuwa hivi, nilikuwa niko tofauti. Sasa hivi na mwangaza wa kufanya kitu na watu wakanisikia. Kuna hatua ndogo. Kwa nashukuru Mungu. Yeah.
Yeah. Na shukrani zako zimekwisha kumfikia Mungu na bila shaka Mungu atatia mkono wake.
Asante sana.
Hapa tulipo katika studio za MBL Online TV, bila shaka ni kwamba una mengi ambayo amekwisha kuyasikiliza kutoka kwake Shoba, moja kati ya wanamuziki ambao ni bora kwa sasa hivi ndani ya Kempo. Lakini Shoba, tulitamani kusikia zile sauti zenu, zile sauti mkiimba. Watu wa Nyarugusu wanatamani kusikia sauti yako ukiimba pakavu, ile pakavu tunasema.
Kuimba kavu yani
Ya, kama hii Angelina ambayo tunakwenda kuiachia, bila shaka hii ngoma tunatamani kusikia verse yako.
Kwa live.
Yeah.
Nafikiri watu wananifahamu.
Yeah.
Yeah. Acha tu niwapatie kidogo ile.
Oh Malicha, every time you see your body, I feel oh my baby. Yeah, yeah, I'm ushanipa down. You gonna kill somebody, you so beautiful baby. Yeah, yeah. Asante sana. Ebwane, yatosha sana. Dakizari, hii ni moja kati ya style mpya sana. Unaweza ukasema kwamba huyu jamaa ametokea Niger, lakini ndio hivyo tena, tuko naye kwenye Bembe to the World. Ila mambo yao ni high level kweli, high level, ni level ya juu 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 juu. Usikose kusubscribe, pia usikose kufuatilia channel ya Vibration Music. Bila shaka tarehe 8 ya mwezi huu wa 8 wanakwenda kuachia Angel official video, na hapo umekwisha kumsikia sauti yake live live. Bila shaka ni kwamba unaweza kumtolea asilimia zile ambazo wewe mwenyewe unaweza kumpa. Bila shaka kilichokuwa na mwanzo wa kikosi mwisho, Shoba wahage mafanisi wa mziki ndani ya Kempo.
Ya, mimi nawaambiaga tu nawapenda sana na wazidi kutufuatilia sisi. Kwa wao bila sisi hatuwezi.
Yeah.
Au bila sisi hatuwezi. Kwa wazidi kutufuatilia tu. Asante sana.
Asante sana. Basi neno lako la mwisho kwa fahasi wa MBL Online TV.
Ya, nawapenda sana na mzidi kufuatilia TV yetu hii ili mpate matukio yetu, matukio ya kisanaa zaidi.
Yeah, Bwana, mimi ni Braziliano kwenye upande wa kameramani nipo na Monde.
Ya, iko hivyo.
Ciao.